Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu. Kuna wakati tuna hisia nzuri na hisia mbaya ndani ya siku moja. Hebu tufikirie hisia zetu kwa kucheza mchezo na Akili. Watoto, andaeni vidole vyenu mcheze na sisi. Leo Akili anacheza na mpira wake, lakini ni muda wa kunywa chai. Akili hataki kuacha mchezo, kwa hiyo mama yake anachukua mpira wake. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje? Ndiyo, Akili ana hasira kwa sababu mama yake amechukua mpira wake. Watoto, nyosheeni kidole uso wa hasira. Kweli kabisa, huo ndio uso wa hasira wa Akili. Oneni, Akili anavuta pumzi kubwa ili ajisikie vizuri tena. Sasa yuko tayari kunywa chai. Sasa Akili anataka kucheza nje, ila hana mtu wa kucheza naye. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa? Ndiyo, Akili ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Watoto, nyoosheni kidole uso wa huzuni.
Huzuni.
Ni kweli kabisa, huo ndio uso wa huzuni wa Akili. Oh, Akili amepata wazo la jinsi anavyoweza kucheza mwenyewe. Anaweza kujifanya kuwa ndege. Muda wa kulala unakaribia. Akili anasoma kitabu anachokipenda sana. Oh, umeme umekatika. Kuna giza. Akili hapendi giza. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa? Ndiyo, Akili anaogopa. Miguu yake inatingishika na hatabasamu. Watoto, nyoosheni kidole uso wa woga wa Akili.
Anaogopa.
Kweli kabisa, huo ndio uso wa uoga wa Akili. Hivyo ndivyo anavyojisikia akiwa peke yake kwenye giza. Lakini baba yake anakuja kumsaidia kujisikia vizuri tena. Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu.